Anahitaji kitu kama watu wengine wote wanavyohitaji. Hakuna maana Yanga leo ambao hawahitaji uwanja huu kujengwa. Lakini kuna kitu kinaitwa wasiwasi. Wasiwasi ndio akili. Pale Jangwani ishafikia hatua ambayo zaidi ya hii tuliofikia sasa. Sio makosa kiongozi kuzungumza shabiki, sio tu. Kuna kiongozi mmoja Real Madrid juzi anasema mimi nikichaguliwa kwa rais wa Madrid nitaifuta Barcelona kwa ipo kabisa.
Umeona sera hiyo?
Sera hiyo asili yao wale.
Ulikuwa unamaanisha nini?
Mimi sina anta ile. Sasa tufanye Eliza imekuja matairi yote mabovu, afanye kazi. Injini ya kufanya service ndio tafananisha na ile Tata.
Ah, yani kwamba haifanani na gari.
Na ndio maana leo unaweza kumsikia mtu anakuambia bana gari walioshangilia na walipiga paredi Yanga baya wakati kina Luis Jose Miquissone walikaa kwenye kentandizi. Yaani kokote na kwa ardhi mpaka kukumbatiane naye ndio hapana, yaani kujulikana kwa wewe Yanga sio mpaka kukumbatiana na Hersi. Unaweza ukatoa hoja uko station kwenye siasa hizo tunazopiga na tunazopiga sisi. Basi hili hata ningekuja pande pande ungetaka kulia sehemu pale Gamboni kwa Wahindi wale. Bado lingekuwa basi tu.
Yaani kwamba ungeomba ufanyie ndani.
Kubwa sana hii. Ah, wana Simba wachovu sana.
Wachovu.
Wachovu tu. Hawezi kupamba vitu vyao. Wamepigwa propaganda kidogo tu na Shabani kama na wameingia kwenye mfumo. Kuto kujengwa aliyepo.
Kwa sababu wapo watu ambao wanakwamisha
Kwa hiyo wakati tunakumbushana kuhusu kujenga uwanja, ndio maana tunakumbushana na kulipa kadi zetu za wanachama, kwa sababu hata umwekezaji
Simba kubrand vitu vyao hawawezi.
hawezi.
Wasubiri iliza yenu ishuke.
Sio Eliza, mimi nimekwambia subiri nguzo pale Jangwani. Asubiri nguzo Jangwani. Nikishaona ile mechi zimechomoka tu zile, nondo zimekaa namna zime kama antena na kama Chagamba sasa vipindi tufanye station.
Jangwani.
Kwanza ongea na huyu. Hapa tulikofikia, Engineer Hersi Said pamoja na mambo mengi makubwa aliyofanya, tayari ameshindwa kutekeleza ahadi ya uwanja ambao alisema kabla ya kuondoka, kabla ya kumaliza muda wangu wa miaka 4 mimi na Arafati.
Lakini Makawila, tuzungumze uhalisia. Ninyi mashabiki wa Yanga ni kama ili swala la ujenzi wa Yanga wa uwanja wa Yanga kuchelewa kama linawatesa.
Wewe kusifia hawezi, wewe unapita barabarani unacheka pancha hayuto wakati unatumia DCM ya Mzee Kasri ya Gongo la Mboto.
Hapo unamaanisha nini? DCM ya nani?
Ya mzee. Kuna dada mmoja nilimuona ameenda kuripoti pale juzi,
Akasema leo ni siku ya 18
bado uwanja hujajengwa. Nafikiri ni kama kuna watu wanatakiwa wapewe zawadi na kupongezwa ni yule dada, kwa sababu si ameenda kuongea.
ya pasipoti. Mimi nachokubali Makawila ni kwamba kwenye mapozi ya kukaa kwenye picha unayo japo sio modo.
Ah, sasa si Makonde sasa jambo yetu.
Makonde mbishi. Sifa yako lazima upewe.
Kwanza ngoja niweke fungo sio kaonekana fungua so nini Solex hapa.
Hebu tuzione kwanza funguo zenyewe. Sio ya gari lakini.
Ah, wewe kipindi.
Sio ya gari.
Fanya kipindi bwana. Ya gari bado. Gari sina ndugu yangu, na mshukuru Mungu.
Kwa lakini watu wamekumisi sana Makawila, hawajakuona muda. Wanauliza ulienda tena?
Kulikuwa kuna harakati. Kulikuwa kuna harakati mbili tatu na topic zenyewe nazo zilikuwa ni unaweza ukajikuta unakuja hapo na chamba ombea sasa hiyo. Maana pumzika, unajua kukaa kimya nako muda mwingine inakuwa ni
Jana kuna mtu kanitumia message anasema ameenda kukata bima tena Sumbawanga.
mimi kule si kama mimi na desturi. Kule kuna kila muda lazima ulinyue ile, sababu usipolinyua maana yake ile inakuwa ina expire.
Hakuna mimi. Na ndio.
Kwa hiyo hata likitokea jambo nashindwa pa kulalamikia. Kwa hiyo naenda nakutana na ndugu zangu kina Juma Ramadhani wananiongoza.
Ah.
Ndio mambo wengine naenda kuchukulia bima Ngende huko nilikozaliwa mimi, wengine naenda kuchukulia Sumbawanga.
Wanakwambia leo mzee anapatikana hivi. Kwa nini unapacha kwenu afu unaenda Sumbawanga?
Ni kuamini tu, simani.
Ah, imani. Lakini nyumbani si wanakufahamu zaidi.
Kuna mtu kutoka South Africa kuja kutibiwa Tanzania.
Kaja kutibiwa kuja kugangwa.
Tanzania. Kaja kutibiwa hapa Tanzania. Kugangwa vipi? Kwani kugangwa si lugha tu ya Kristo, ndio mle mule.
Ah, kumbe.
Sasa.
Bwana wanasema leo siku ya ngapi pale Jangwani bado pako vile vile.
Bado. Bado uwanja hujaanza kujengwa nafikiri.
Wewe umeenda mara mwisho lini lakini?
Leo nimpita mimi ndugu yangu.
Ah, leo umepita pale?
Mimi si tukio nalisubiri hilo. Mimi nasubiri wewe maana tukio likishaanza kujengwa, mimi sifanyi pindi sehemu nyingine ya Chagamba. Yani kwanza kabla kunioji mimi utabidi uanze kuongea na kandarasi kwanza. Yaani wakishaanza tu kuchimba pale. Mimi pindi sifanyi session.
Tunavaa na kofia tu.
Yaani wewe unakuwa na helmet na buti chini na reflective. Yaani wewe unaanza kuongea na China kwa sasa utaongea ni house utaanzaje?
Nazi hiyo hiyo.
Baada ya pale maana yake sasa ndo unakuja kunioji mimi. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado uwanja hujaanza kujengwa, nafikiri ukiwa tayari utaanza kujengwa tutaona tu. Bado na kuna dada mmoja nilimuona ameenda kuripoti pale juzi,
Akasema leo ni siku ya 18.
bado uwanja hujajengwa. Nafikiri ni kama kuna watu wanatakiwa wapewe zawadi na kupongezwa ni yule dada, kwa sababu si ameenda kuongea kitu cha kweli.
Zawadi ya nini?
Si ameenda kutoa taarifa ukweli. Yule ni maana Yanga ameenda kutoa taarifa ukweli dhidi ya Yanga. Kwa hiyo ni mtu akupongeza, kama vile ambavyo alikuwa anaingia kwenye kabati pale ndani Jangwani, anaenda kuripoti kuwa haya ni mafanikio ya uongozi uliokuwa sasa wa Yanga, wakati kuna makombe akina Gulamali yako pale kwenye kabati na watu hawakumkumbusha kwamba makombe hayo mengine hayakupatikana kwenye utawala wa Hersi, ilikuwa utawala wa Manji, mengine Gulamali. Hayo ni makombe ambayo toka Yanga imeanzishwa ndio yamewekwa hapo kama kumbukumbu. Kwa hiyo nafikiri kuna baadhi ya watu wanapenda kusikiliza vitu vizuri tu.
Ngoja, kwa kile ambacho wamekiona juzi watu kupitia yule mwanadada, sio cha kwanza kwa yeye kufanya kwa Yanga.
Yeah. Yule ni reporter na ndo amejiwekeza huko na content zake ni hizo. Kwa hiyo shida sasa ni kuripoti jambo la ukweli wasiolipenda watu.
Ndio.
Hiyo ndio shida. Lakini kama kuna watu wanatakiwa wapewe zawadi wa kuripoti, yule anatakiwa apewe zawadi. Kwanza amewakumbusha viongozi. Pili amewapa taarifa wana Yanga wengine ambao walikuwa wanaikoa taarifa za propaganda. Sasa mtu kaenda pale anaenda kuweka picha ya zamani ya Kilikuu, kile kikeli si ndio kidude gani kinaitwa kile? Hiyo na vichede vile.
Ndio
Kinamwaga mchanga pale Jangwani kwamba uwanja umeanza kujengwa. Sasa huyo alienda kuripoti ile kata taarifa zamani na post, na yule alienda kuongea kama kweli uwanja hujaanza kujengwa. Na mimi nashangaa mashabiki wa Yanga wanakataa ile habari. Yaani wanatumia vigezo gani? Unakataaje ukweli ambao unaweza kukusaidia wewe? Hii timu itakuwa mna gani Chagamba sasa?
Yaani ngoja, ule ukweli unawasaidia nini nyinyi kipi?
Siku tunahabarisha kwamba uwanja hujaanza kujengwa. Kuna watu wengine hawezi kufika pale. Wako Shinyanga huko, wako kwetu Mbwenkulu huko. Sio wanaona?
Hapa kama umeongea Kimakonde kabisa.
Ah, haja hilo. Mbwenkulu si eneo hilo ndani.
Kwa wale watu wa kule pia wanatakiwa wapewe taarifa.
Mtu yuko Mbwenkulu kule na kisosadu chake, anaweka bando la jelo anaangalia Facebook, ataona kama uwanja bado hujaanza kujengwa. Kwa hiyo kama kuna watu walikuwa wanabishana wataacha kubishana. Kwa sababu Chagamba hili tukio ni kubwa na kila mtu ana hamu ya kuona linafanyika. Kila mtu anahitaji kitu kama watu wengine wote wanavyohitaji. Hakuna maana Yanga leo ambao hawahitaji uwanja huu kujengwa. Lakini kuna kitu kinaitwa wasiwasi. Wasiwasi ndio akili. Pale Jangwani ishafikia hatua ambayo zaidi ya hii tuliofikia sasa. Ilishafikia hatua tayari mpaka mkandarasi kashaweka bango pale na hatukufanikiwa kujenga. Kuna mitihani ilikuja hatukufanikiwa. Sisemi kama alifanya makusudi, yote alitokea mitihani kwa sababu walioahidi kujengwa walikuwa ni wanadamu.
Ndio.
Hata wale kandarasi unaweza kushangaa baada ya kuanza kuweka lile bango akaambiwa naye nyinyi vibali vyenu vimeisha, mrudi China. Sasa hiyo ni mitihani.
Hamruhusiwi tena kulala.
Sisi hatuwezi kuhoji mitihani, lakini tulishafikia hatua ya mpaka mkandarasi kuwepo. Manake hapa hatujafikia kwenye hatua mkandarasi huyu. Aliahidi uwanja utaisha kwa miezi 18, sio mjenzi wa uwanja. Ni mtu ambaye anatakiwa aingie mkataba na wajenzi wa uwanja. Kwa hiyo sijajua kwamba yeye behind ameshaongea na kampuni ikampa tathmini kwamba atamaliza baada ya hiyo miezi, kwa sababu unavotoa wewe ambaye unatoa kazi, unaweza ukatoa kazi kwa kuhitaji kitu fulani kisha kwa muda fulani, lakini anayejenga pia anaweza kukwambia yeye kulingana na uwezo wa kampuni yako, maana uwezo wa kampuni yangu na mazingira ninayoona hapa kitaalamu hapa tutatumia miaka 3.
Ndio. Tawai au nitachelewa zaidi.
Sasa hawezi kupingana na mtu aliyetengeneza chombo anakuambia kila baada ya kilomita 100 uweke weli. Ukamsikiliza anauza weli anakuambia weli yangu mimi kilomita 100, kilomita 300. Hivi kati alitengeneza chombo na anayetengeneza na huyu aliyetengeneza weli, nani anayejua ubora wa kichombo na unaweza kuhimili injini hii weli baada ya muda gani?
Aliyetengeneza chombo mwenyewe.
Sasa wewe ukimsikiliza yule anauza weli, maana yule ni biashara tu, ana chombo anakuambia hata miezi 8 inakaa. Msikilize huyu. Kwa hiyo mkandarasi angezungumza, maana mimi ndo ningechukua moja kwa moja kwamba asipokamilisha kwa muda huu tutamhoji masuala, lakini alizungumza ni kiongozi, kwa hiyo anaweza kuzungumza kwa utashi tu. Na kuna wakati mwingine kutukumbuka viongozi na mashabiki wanakuwa na ushabiki, muda mwingine mtu anaweza akaletewa maiki pale akazungumza ushabiki tu. Sio makosa kiongozi kuzungumza ushabiki, sio tu. Kuna kiongozi mmoja Real Madrid juzi anasema mimi nikichaguliwa kwa rais wa Madrid nitaifuta Barcelona kwa ipo kabisa.
Umeona sera hiyo?
Sera hiyo huo hapo tunazungumzia Spain, Real Madrid ujue.
Ndio.
Hatumzungumzie Al Said mwenye makao makuu Jangwani pale Chuga na Jangwani. Nakwambia mtu ambaye Estadio Santiago Bernabeu ndio anashika maiki anasema mimi nikipewa rais wa kuongoza Real Madrid kitu cha kwanza nitaifuta kwenye ramani ya mpira FC Barcelona.
Anashika maiki. Lakini huenda alimaanisha kwenye mpira, kimpira zaidi.
Sasa
Yaani nitawagaragaza mpaka wapotee.
bora ongeza kusema mimi ningeleta competition kubwa, nitachukua mataji na sasa kuiondoa FC Barcelona kuifuta kwenye ramani ya soka. Maana yake leo FC Barcelona hiyo kama Deportivo La Coruña maana yake sasa. Si ndio mfano wake huo? Yaani sasa hizi mimi nisema na mimi nikipewa uongozi wa kuiongoza Yanga nitaifuta kwenye ramani ya soka Simba.
Unaona?
Hapo kuna haja ya mtu kuchukua masaa 2 au dakika 10 kunichambua kwamba huyu kazungumzia ushabiki lakini sio uhalisia.
Lakini Makawila, tuzungumze uhalisia. Ninyi mashabiki wa Yanga ni kama ili swala la ujenzi wa Yanga wa uwanja wa Yanga kuchelewa kama linawatesa kwa utani, eh?
Sasa hujanielewa hii sasa ndio maana nikasemaje?
Mnavyotaniwa.
Unajua kuna kutekeleza kitu, wanasema kuna kutekeleza mradi, alafu kuna jambo la Simba na Yanga. Ukilibeba jambo la kutekeleza mradi kwenye Usimba na Uyanga ndio utaahidi kwa miezi 18, miezi 10. Kwa sababu wewe hauangalii unachokifanya kina faida gani kwako, bali unaangalia na hawa nitaumizaje. Ukitaka kutengeneza jambo zuri la Simba na Yanga, usiangalie maumivu atakayopata Simba kama wewe kwa Yanga, na wale wewe kwa Simba usiangalie maumivu atakayopata Yanga. Ukienda nasema kwamba Yanga anajisikiaje au Simba anajisikiaje, unaweza ukaahidi kishabiki. Na hiyo ni kawaida kwa sababu hao viongozi sio malaika, ni mtu kama Makawila tu ambaye mimi ukiniita katika ushabiki wa Yanga, ukiniletea maiki hapa nakwambia Yanga ni zaidi ya FC Barcelona.
Na wewe unaweza
Hiyo jambo la ushabiki, sasa unakuja jambo la ushabiki. Na ndio maana leo unaweza kumsikia mtu anakuambia bwana Egara walioshangilia na walipiga paredi Yanga baya, wakati kina Luis Jose Miquissone walikaa kwenye Kentandizi. Chama alikaa kwenye Kentandizi anashangilia ubingwa wa Simba. Lakini ushabiki anakuambia kwanza branding yenyewe ile basi baya. Branding gani ile? Tangazo lote wachezaji mpaka zamani wameweka kwenye branding. Ila Simba alisherehekea. Kwa hiyo hili jambo la Simba na kwa nafikiri pressure kubwa sana inakuja kwenye watu kufikiria Simba atajisikiaje. Mimi ukiletea hoja ya uwanja kwa sababu naamini ni kitu kikubwa mno. Ni kitu kikubwa zaidi ya Usimba na Uyanga kwangu mimi binafsi. Kwa hiyo hata ikiwa miaka 3, hata ikiwa miaka 4, nione uwanja unajengwa.
kikubwa uone
Shagamba mimi nakwambia hiyo siku ambayo ninaona mkandarasi sio kama yule wa mwanzo yule aliyokuja pale na kile kilikuwa na mwaga mchanga. Mimi nione pale kuna male makreni yale madoza anachimba, kuna makreni tayari nguzo zishaanza kuchomoka pale, kwa sababu hata zikibakia hizo nguzo zitakuwa kumbukumbu, afadhali yule alifikia kwenye nguzo.
kwamba ulianza.
Hapo darajani hapa kuna nguzo Japan alijenga, sasa zimekuja kuunganishwa. Hapo mchina kupata shida.
Mchina hapa kupata shida, kaenda kafunga, kakuta tayari kuna vyuma Mjapani kaviweka chini vipo pale.
Akaunganisha.
Kwamba alijua Mjapani baada ya miaka 20 30 pataongezeka hapa. Kwa hiyo akaweka tayari nguzo. Kwa hiyo nikishaona ile mechi zimechomoka tu zile, nondo zimekaa namna kama antena na kama Chagamba sasa vipindi tufanye station.
Jangwani.
Kwanza ongea na huyu engineer huyu ambaye anajenga uwanja wa Yanga kwa sababu hiyo ni unazungumza jambo ambalo linakuwa ni zaidi ya Mamelodi Sundowns Chagamba katika hilo. Unazungumza timu kumiliki uwanja Afrika hii timu 15 hazifiki huyo. Kwenye hizi nchi 62 zote hizi hazifiki timu 15 ambazo zinamiliki uwanja wao wenyewe, waliojenga wenyewe kwa makubaliano. Wengi wanatumia viwanja vya majiji.
Wakati huo Azam wanao.
Sasa nasema kile kichochoro bana Gamba. Sasa uwanja wa Yanga rafiki yangu mpaka sema kwenye kahawa. Wewe Afrika duniani sio eneo la kunywa kahawa uwanja.
Sasa mpaka ukamilike Azam wanao ule pale.
Mpaka eneo la kahawa. Sasa ndio maana nakwambia sitaki mimi kusubiria ile jambo kulifanya ile jambo la jana au la kesho au la kesho kutwa. Ile jambo tunahitaji muda. Hata mimi muda ambao Hersi kaahidi kujenga uwanja wa Yanga haipo kwenye akili yangu. Na wala sifikiri kwamba kama hautajengwa kwa muda huo itakuwa ni kosa kwa viongozi.
Unaona kama
Kwangu mimi hapana. Kwangu mimi uwanja ukishajengwa tu, hata ikiwa miaka 5 ijayo, itakuwa ni uongozi, yani itakuwa ni jambo kubwa sana kwangu mimi.
kikubwa uone uwanja wako unazidi kuja huo.
Hapo mambo ya muda mfupi Chagamba, huwezi kuzungumza jambo ambalo halijafanyika kwenye nchi.
Mbona kama umeanza kukejeli basi la Simba. Nimekusikia hapa kwenye mazungumzo hapa.
Basi la Simba. Nimesema tu kwamba ndio maana sasa hiyo sasa.
Sasa gari imetolewa upepo si.
Hata shida hawezi wewe kusifia, hawezi wewe unapita barabarani unacheka pancha yuto wakati unatumia DCM ya Mzee Kasri ya Gongo la Mboto.
Hapo unamaanisha nini? DCM ya nani?
Ya Mzee Kasri Gongo la Mboto. Ndio tajiri pekee aliyebakia Tanzania anamiliki DCM. Gongo la Mboto Posta Mzee Kasri.
Ngoja hapo ulikuwa unamaanisha nini?
Asili yao wale.
Ulikuwa unamaanisha nini?
Mimi sina anta ile.
Anta.
Sasa tufanye Eliza imekuja matairi yote mabovu. Afanye kazi. Injini ya kufanya service ndio tafananisha na ile Tata.
Yani kwamba haifanani na gari lenu.
Gamba bwana vipi?
Ni kama nao unalitamani Eliza.
Wewe unataka nichukie, eh?
Unatamani Eliza.
Hata wanaletewa hajalisifu kama mimi ambavyo ningelisifu.
Yani kama lingekuja Yanga.
Vipi? Saa hizi ingekuwa habari kubwa sana hii.
Ungeomba ufanyie ndani.
Wana Simba wachovu sana.
Wachovu.
Wachovu tu. Hawezi kupamba vitu vyao. Wamepigwa propaganda kidogo tu na Shabani kama na wameingia kwenye mfumo. Mimi sijibu hoja zile.
Wamechekeka.
Nasubiri basi lije tu. Kipindi nafanya mbele pale. Famasiala nilio kwa sababu analo Azam tu ile famasi ile Afrika Mashariki unaweza kutana basi 10 yale hamna huyo.
Eliza hizo.
Eh? Utagamba anafanya masiala nini?
Kwa hiyo yani Simba kumbe wachovu.
Apepe huyo.
Jerudi wewe.
Kama ndio niko kwa Jayrutty kwa Yanga sasa anafanya vitu hivi. Mwenyekiti tayari mtarajiwa.
Ashaandaa tayari.
Fomu namchukulia mwenyewe na nishaka mpenda kumchukulia fomu.
Wewe.
Bana vipi Chagamba bana. Mpira anataja hata kiongozi awe na hela bana.
Ila wewe mshindi.
Wewe unataja kiongozi wewe unataja mwenyekiti akitwa na Mo saizi hata kamba za viatu afungi bana.
Wakati anazungumza inatoka mfukoni.
Anapita na jukwaa barabarani kuwai.
Kuna
Kio mtu akishakuwa na hela na misimamo. Mwenyekiti lazima ana hela akipigwa bana mwekezaji anamuita anamwambia baada ya masaa 3 tukutane Serena Hoteli.
Simba sina sasa hivi.
Sio hapo.
Sio ofisini kwako.
Sio ofisini kwa tukutane Serena Hoteli.
Serena ndio.
Lakini mwenyekiti sasa alifanya mwenyekiti wa Simba sasa anapigwa simu anapiga kivi viatu. Sasa kuondoka na socks bana mguu mmoja kiatu mguu mmoja socks.
Isa nini?
Si fungu Chagamba.
Unazungumza na mtani wako.
Unajua ukishakuwa huna hela ukiita na tajiri, hata kama anakupa taarifa msiba wewe unaanza kwanza kutoka na hela.
Cha kwanza.
Unafika kwa na kama nani nimefiwa na mdogo wangu.
Anakukata.
Unanyong'onyea hata msiba yenyewe kichwani kwako haupo. Wewe unaanza kaa kitu. Sasa wewe mtu kishafika hatua na kama nitaleta mchezaji anakuta Innocent Liemba. Nitaleta basi. Basi la kwanza kati ya meli mwenye kwenye meli kati ya chuma cha pili cheupe mtandaka branding wenyewe.
Kumbe ni mbili.
Chuma cha kimoja ambaye kaitwa kwa ajili ya promotion ya biashara yake tu. Kimeandikwa Jayrutty kabisa.
Nimesikia hiyo.
Alafu anakuja na chuma kingine ambaye iko hapo, iko mtafanya branding wenyewe.
Sasa maana yake ni kwamba hapa ndo naelewa kwamba ingekuwa imetua kwako.
Gari mbili. Kuna gari la branding za nyama. Maana sasa tungetoka kwenye ile Noah ile. Kwa sababu ile Noah tena makani hakuna hiyo.
No gani? Yanga wana no.
Sisi kutangaza jezi basi la jezi Simba sio kwa na kibasi ya jezi cha kusahau kile.
Kile kidogo kidogo hivi.
Kwa hiyo sasa hivi Ahmed Ally atakuwa anakaa kwenye ile basi. Lile basi maana anaweza kafungwa kispika kidogo kidogo pale juu.
Ile ya Eliza.
Sasa haya nao umezidi sifa rafiki yangu.
Itakuwa sio heshima Eliza.
Promotion ya jezi tunailiza rafiki yangu. Watu wana sifa sana.
Yaani kama wewe ni kupitiliza.
Wao ndio wanajua kutumia hela wale. Hela lazima iwe na athari Chagamba. Sasa wewe una hela mwanao anasoma madenge bwana, una hela. Lazima utofautishe.
Kwani madenge sio shule?
Si ya sasa hizo shule za chini bwana, viwango vya chini. Yaani bilionea lazima ujitofautishe maisha yako wewe na watu wengine sio kwa na hela. Yaani wewe maisha yako yanatakiwa yakisi kile ambacho watu wanakiona, wanakimiliki.
Unakimiliki.
Sasa mtu ana fedha Chagamba, yani anaitwa nani?
Jayrutty.
Hiyo sio jina lake.
Joseph Rwegasira.
Rwegasira. Mtu wa maana sana Chagamba.
Ndugu yake alikuwa hapa.
Anatakiwa alindwe watu kama hawa. Mimi nakwambia wewe ungekuwa Yanga sasa hivi mimi ndio kumpiga kampeni wa kwanza akachukua fomu ya mwenyekiti. Sasa unasubiri nini tena aponyoke huyu?
Ila wewe mbona
Atakuja kuponyoka kwa sababu wengi anachukua tenda za jezi baadaye anaponyoka. Huyu kishaonekana anafanya vitu vingi kuliko wengine wote ambao washachukua tenda. Toka kipindi cha Kinazi Mdeuji hakuna mtu aliyechukua tenda ya jezi.
kwa hiyo inabidi asogezwe karibu.
Nakwambia Chagamba, kwenye historia ya Simba hakuna hata mtu mmoja aliyechukua tenda ya jezi akafanya mambo makubwa kama huyu Jayrutty. Kama yupo mtu aniwekea. Kwanza ubora wa jezi. Quality kubwa ya jezi, jezi mzuri Na ndio mtu aliyeuza jezi zaidi kuliko mtu mwingine yote Simba Sports. Tena katika nyakati ngumu, sikwambii katika nyakati ambazo Simba anatupiga sisi tano na chukua ubingwa, hajauza jezi kama huyu jamaa. Kwa hiyo jamaa maana yake anafanya kitu, anaahidi kitu ambacho anaweza kukifanya. Na akimuunga mkono ataenda kuwabadilishia ile Bunju baada ya mita 20 anaweza kuwa mita 70.
Akaiongeza.
Sasa hivi basi goli moja tu. Sababu kuna uwanja Bunju kuna goli moja sasa najua.
Ile goli moja.
Kuna goli moja na ukienda kuokota mpira umeungata na nyoka. Yaani mpira ukienda kwa usiende kwenda kuokota.
Ukienda umeenda.
Umeng'ata na nyoka, sasa eneo limezungukwa na msitu. Hapa walipokuwa janja wameweka maua saa 4 onekane kama garden ile poli bwana. Tengezeni Poli.
Bwana.
Hamna uwanja mazoezi. Wachezaji wenyewe pale wakitolewa pale nashukuru kwenda kufanya mazoezi Mbweni.
Sijakuelewa.
Wachezaji wa Simba wakitolewa pale kwanza kapeti la kwanza hapa laini hapa.
Kapeti la pale.
Ukislide tu umechunika kalio.
Ndio unasikia
Wakaama pale injury kibazi wakaama kaenda tena wakarudi tena Mbweni kule. Kidogo ndo Jeruti kuja akaweka kapeti kingine. Mimi nakwambia mtu anafanya Chagamba munge mkono huyu. Alafu sana hawa walivyokuwa kuna baadhi ya mashabiki wa Simba eti wanaingia kwenye siasa hizo tunazopiga sisi. Basi hili hata ningekuja pande pande ungetaka kulia sehemu pale Gamboni kwa Wahindi wale. Bado lingekuwa basi tu.
Yaani kwamba
hata ningekuja pande vipande kwenye box. Chese si kwake, si bodi kwake, ningekuja kulia sehemu hapa hapa, lakini itakuwa Eliza she.
Itabaki kwa Eliza.
Haiwezi kuwa Costa.
Sasa mimi nilichokihisi na ulichokizungumza hapa nimekuelewa kwamba kumbe Simba kubrand vitu vyao hawawezi.
Hawezi.
Wasubiri Eliza yenu ishuke.
Sio Eliza. Mimi nakwambia subiri nguzo pale Jangwani. Wasubiri nguzo Jangwani.
Ikishapanda tu.
Sio na juzi kwenda kuripoti pale watu wamepiga kelele. Mimi nasema asiojua mpira na asiopenda mafanikio ya Yanga. Alafu hizi sera sasa hivi imekuwa na ushida mpaka kuna baadhi wazee wa Yanga wanaingia kwenye mfumo. Nashangaa yani. Kwa inakuwaje? Yaani mimi nilitegemea wazee wetu kuna mzee Chemela ukweli kama mtu akupe nguvu kama kweli pushini viongozi wafanye. Ili na sisi tuwahi mafanikio ya Yanga Afrika. Lakini nashangaa wazee nao wanaingia kwenye mfumo.
Ila mzee Chemela sio mbishi huyu.
Umpe elimu. Huyu ukimpa elimu anaelewaga, hana shida. Kuna chuma kimoja kipo makao makuu pale. Noma yule.
Rafiki yake
Yaani kwanza viongozi wa Yanga walioko madarakani sasa hivi hatukatai. Viongozi wamefanya mambo makubwa sana, hakuna asiyejua. Na wa kwanza hatujagamba. Kwa sababu leo wakati tunazungumza mafanikio ya makombe ya Hersi, kuna mtu jua alileta mpango wa kuanzisha klabu ya Yanga yenyewe. Huo sio kumsahau kwamba na yeye kuna kitu alikifanya kikubwa tu na kuna vitu vipo alishindwa. Si ndio? Kwa hiyo hakuna anayesema kwa uwanja deni, lakini kuna msemo unasema ahadi ni Unapokataa hoja ya mtu aliyeahidi mwenyewe bila kushirikisha wewe akawa na akili timamu kwamba watu wasimpushi kumkumbusha kwamba ukamilishe.
deni.
Wewe unasema mimi kwangu hata asipojenga uwanja kuna kwani kuna mtu alisema akijenga asipojenga uwanja deni. Linakuwa deni kwa sababu mwenyewe kaahidi. Kiongozi yote duniani kokote anapoahidi jambo, watu wanapaswa kumpushi kwenye hiyo sira. Aende nayo ili akafanikisha. Asipofanikisha itakuwa ni katika mambo ambayo ameshindwa kutekeleza kwenye utawala wake. Mpaka hapa tulikofikia, Engineer Hersi Said pamoja na mambo mengi makubwa aliyofanya, tayari ameshindwa kutekeleza ahadi ya uwanja ambao alisema kabla ya kuondoka, kabla ya kumaliza muda wangu wa miaka 4 mimi na Arafati tutakuwa tushajenga uwanja.
Ile awamu iliyopita.
Kwani kuto kutekeleza huo uwanja ndio kunamfanya yale mazuri mengine aliyofanya yeye sio kitu.
Hapana.
Lakini katika hili tunapaswa kumkumbusha kama bana Hersi Said hapa ulishindwa. Na hili jambo la kujenga uwanja ni jambo ambalo mtazamo anaweza kuja nao mtu mmoja, lakini linapokuja kwenye klabu tunapaswa kulibeba sisi wote kama wana Yanga. Leo kuna mtu ana kadi miaka 3 hajalipa.
Ndio.
Wanachama wa Yanga. Inawezekana pia haya akawa anachangia kufanya ila uwanja kutokujengwa aliyepo.
Kwa sababu wapo watu ambao
Kwa hiyo wakati tunakumbushana kuhusu kujenga uwanja, ndio maana tunakumbushana na kulipa kadi zetu za wanachama, kwa sababu hata umwekezaji anayekuja anahitaji watu wawe wanatekeleza yale waliyokubaliana wenyewe kwanza kikatiba, lakini pia kupeana hamasa kwenda viwanjani kusupport timu. Huku ndo kunamfanya mtu awekeze. Kwa hiyo hata ukaribu kama anahitaji kujenga uwanja, anaangalia capacity ya watu wanaenda KMC. Kuna kipindi anaweza kumwambia bwana, mimi nimegairi kwa sababu anaanga yenyewe uwanjani hawaendi. Wewe unakataa, utakataa.
Kwa kabla mjenda kumlaumu yeye, mrudi kwanza.
mimi simlaumu Hersi, na tunakumbushana. Kwa hiyo na sisi wenyewe huku nyuma tunatimiza majukumu, kwa sababu kama leo uwanja wa 7,000 afisa habari wiki mzima anaita watu KMC, lakini mnaenda watu 5,000.
Kumbushane na nyie wenyewe majukumu yenu.
Uwanja wa 30,000, sababu ile sio ile inaweza kawa ni maeneo mengine, lakini watu wanakuwa pale ndio akacheze mpira na mashabiki waingie, na mwekezaji anaangalia matumizi mengine na kuwepo, tuniongeza hata kama pale kawa isipokuwepo, watakuwa mpira uende ukacheze, uwanja uwepo.
Matumizi mengine niongeza, lakini
Kwa hiyo pamoja tuna viongozi wetu, of course kuna mambo mazuri shafanya, kuna mengine ambayo wanadelay kuwafanya kama wanadamu, na wakati mwingine sisi wenyewe kama wanachama tunaweza tukawa tunafanya pia uwe mzigo kwao. Kwa hiyo nafikiri na sisi tunapaswa kujikumbusha kwa hawa viongozi wanahitaji nguvu ya tulipe kadi na nini na vitu vingine ambavyo tunakubaliana kama ajenda za klabu ambazo zinaweza kuleta maendeleo, kama ajenda ya Priska kwa upande wangu mimi, maana ni ajenda ambayo ilipaswa kuungwa mkono na wanayanga wengi. Watu wasiwa wanaangalia mtazamo wa pande moja kwamba mtu akisema kitu ambacho hakijafanyika ni kukashifu. Hapana, watu wachukue kwenye upande. Unajua kuna wakati mwingine Chagamba, ukienda kumdai mtu asipokulipa unaweza kujitukana mwenyewe. Wewe unaniona mimi fala, ile jua unajitukana mwenyewe, yeye hajasema chochote. Kwa hiyo watu wasicheke, hivi ni serious.
Yaani ndio nimekuja kuelewa kwamba
Wewe unaniona mimi fala, wewe unaona mimi mjinga.
ndio
Kwa hiyo watu wamechukua yule Priska kwenda kuripoti pale kwa uwanja hajajengwa kwamba yule kaenda kukashifu Yanga. Kwa maana hiyo, kwa upande mwingine maana yake kuna wana Yanga pale wamejisema wenyewe bila kujijua, kwa sababu Priska kaenda kuripoti kitu ambacho kipo, ni uhalisia maana yake. Ukisema hapa tuliko niko station, wewe ukija hata mkiwa watu 500 mkisema siko station, atapita mtu kule barabarani ambaye anajua hii station, anajua pale yule mtu mmoja kaongea hoja yenye maana, wale wengine ni bendera tu. Wanapiga piga kelele ambazo hazina faida. Hiyo eneo ni station, inawezekana ni wajinga hawajui kwa kuna faida kubwa kwenye hoja za Priska. Hii inaita mjinga, mtu yote anayepinga hoja hii ni mjinga, sababu mjinga ni mtu. Na kama mfuatilia, hakuna kiongozi hata mmoja wa Yanga aliyepinga hoja Priska kwenda kuripoti pale. Wewe niambie hapa kiongozi gani wa Yanga umemsikia anapinga? Kwanza kwa afisa habari, hakuna hata huyu. Waliopinga wote ni wale wale ambao hata Hersi akaenda kucheza Gymkhana wataka kukumbatiane naye tu.
akina nani?
Yaani kokote na kwa Hersi mpaka kukumbatiane naye ndo. Hapana, yaani kujulikana kwa wewe Yanga sio mpaka kukumbatiana na Hersi. Unaweza ukatoa hoja uko station, Hersi uko Salamanda kama ni nzuri, akaichukua ikaenda kufanya mambo mazuri ndani ya klabu. Na huu ndio ushabiki ambao tunahitaji sasa hivi. Hatuhitaji tu mashabiki wote wawe kama wale wanasafiri kwenda sehemu, wakitoka huko wanaanza kusema wewe ulilala bila boxer, wewe kwenye baridi ulilala mtupu.
Wa Tanzania Rufiji.
Kwa hiyo kuna mashabiki wengine nataka tutoe hoja mzito ambazo hata viongozi wakizisikia wanasema yes, hapa kuna kitu cha kukichukua, hapa kuna kitu cha kukiacha.
Kama umemaliza kuna jambo nataka nikwambie.
Mimi kwa ukiniwekea mic mimi simalizi.
Sawa, ya tuishie hapa. Kuna ndugu zangu Kariakoo, uliwachanganya na kauli yako ukasema ya kwamba inahitaji kitu gani kuelewa kwamba maji yana thamani kuliko dhahabu. Waliganda masaa manne.
Na akili nyingi sana, akili nyingi sana. Yaani akili nyingi sana. Nyingi mno. Yaani mtu yote anajua thamani ya maji kwa ni kubwa kuliko dhahabu. Kama ukimletea hivi haraka haraka, maana hiyo saa mengine mpaka hivi ukishatoa elimu mtu anafikiria. Njoo haraka haraka, weka pande la dhahabu, weka na glasi ya maji hapa. Ambie kipi bora katika hivi?
Apita dhahabu.
Atachukua dhahabu. Sasa kumuuliza faida ya dhahabu ni nini? Anakuambia pambo.
Nitaenda kununua maji, nikishauza nitanunua maji.
Yawepo sasa ndio umewekewa dhahabu na maji, maana uchague kimoja kati ya viwili. Unachagua nini? Wewe haraka haraka unataka kuchagua dhahabu ukafikiria mkeo kwa sababu anakusumbua anataka pete.
Haraka haraka. Mimi lazima nimchukue dhahabu.
Sikiliza Chagamba.
Wanangu uliwachanganya.
Swali gumu sana. Kuna jambo moja nataka nizungumze kidogo Chagamba.
Sawa.
Mamba hawezi kula nchi kavu, hata kama atawinda kitu nchi kavu lazima awe kwenye maji. Kwa hiyo mamba hawezi kula nchi kavu, akisha kamata kitu ndio maajabu ya mamba Chagamba hayo.
Anauliza kwenye hali nchi kavu.
Ni kiumbe wa ajabu sana. Boko mwenyewe anaishi anafanya ana visit kwenye maji lakini anakula nchi kavu. Mamba she anakula kwenye maji. Kwa hiyo utamtafsiri mwenyewe kama utamweka kwenye kundi gani, kama mjusi, kama samaki, kama nini. Na sisi wana Yanga, ajenda ya uwanja ndio iwe kwenye brain yetu kuliko vitu vingine vyovyote.
Ngoja hapa hatujakuelewa basi.
Akiza wana Yanga, uwanja wa Yanga Afrika unatakiwa uwe kwenye brain yetu kuliko kitu kingine chochote.
Kwa nini?
Tunahitaji ubingwa, yes, hakuna mtu analipinga hilo, na tushachukua mataji mara nyingi. Uwanja ni kitu ambacho hatujawahi kukifanya kwenye maisha yetu. Leo tushakuwa na uwanja sisi.
Hapana, hata ule kaunda wenyewe sio.
Sasa Kaunda silikuwa ni eneo la kuchezea bwana. Nazungumza viwanja Chagamba bwana. Nasema uwanja, nasema Kaunda bwana. Unaona sera hizo nazo. Yaani mimi leo nikamwambia jambo la uwanja nizungumze Yanga tukushakuwa na uwanja. Nizungumze tena mzee Chemela na miaka 10 leo. Leo tena. Sisi tunatakiwa tuwakumbushe viongozi wetu na tuwasupport waende wakalifanikishe hili. Kama kuna kitu chochote esi labda utajiri anakitaka kwa anasema naye hiyo 50% ndogo, hata akitaka 80 ampe tu. Alete mkutano, aitishe mkutano wa dharura, tumpe 90 JSM, sisi tuchukue 10 uwepo uwanja.
Dude lisimame pale. Wewe utapiga.
Katika kipindi hiki cha Gamba.
90 kwa 10.
Hivyo unajua wewe thamani ya uwanja unaweza kupanga basi mpaka South Africa ukazipanga.
Ah, wewe.
Kwa sababu ngoja basi kwanza Chagamba, 90% ya magari yanatumika nchini used. Sasa mtu anakasirika kwamba basi used, sasa huyu mtu anaweza kupusha ajenda yake. Yaani 90% ya magari yanayotembea hapa Tanzania ni used huyu. Lakini mtu anakuambia oh, kwa sababu umeamba basi used ndio used. Lia Yanga Afrika hata ningekuja kwenye kindoo hiki. Limewekwa kwenye kindoo.
Yaani vipande vipande vya iliza vimewekwa kwenye ndoo.
Ungeona chereko chereko yake. Sasa ungekuwa hakuna kitu kikubwa tena panga tukizungumza. Unazungumza habari gani shehe?
Subirini dia ya kwenu muwafundishe.
Wangekodi basi ya. Wasingekuja na basi lao. Yanga Afrika tunailiza na iliza lile. Wewe unakuja na ile tena Costa bana. Ungeenda kukodi Abudu ukaja na uwanjani. Na mimi naambia viongozi Yanga tusende na Anta uwanjani ile, wewe tukachukua hata Iga tu. Simba kaza kutembea Eliza, Simba unajua na basi hizi. Ili la nne ili tuna lile lile hiyo.
Tatu.
Kwa sababu basi hili sisi tumelichukua wakati SportPesa anatugea anatupa. Tulianza kupona Kilimanjaro lile. Simba lile hata alipo Simba hata Msimbazi alipo kabisa. Yanga bado tunalo ile. Likaja nyingine ndio hizi Anta hizi. Simba baada ya Anta kashamiliki nyingine huyo. Sasa hivi anakwenda kumiliki nyingine. Sasa mimi nikija hapa nahoja kusema basi la Simba bovu, Simba tayari mabovu, wakati mimi na basi lile miaka 8. Unapata wapi nguvu? Basi la Simba linakuja kwa ajili ya kuwasaidia wana Simba. Sisi kama Yanga tuna kwetu. Kama tunaona basi tulionao sasa hivi la zamani, tuwakumbuke, tuambie tu viongozi. Hiyo ndio shida ya watu. Yaani mtu kusema na kiongozi, jamani, kutokana na brand ya Yanga shakuwa kubwa, taasisi ni kubwa na Afrika sasa hivi ni timu ambayo inazungumzwa, tushafika mafinali, tubadilishe usafiri na tabu.
Badilisheni.
Asa ujumbe anaotumaje anaenda kulikanyaga basi la Simba. Ule ni ujumbe unatuma kwa viongozi wa Yanga na sisi tufanye mpango tubadilishe basi. Tayari muda mrefu.
Kumbe ule ujumbe.
Wewe na vipi Chagamba bana? Sasa hapo mbali.
Hapo nimekuelewa.
Ule ni ujumbe unatoka kwa viongozi wa Yanga maana ili basi tuwape timu ya vijana.
Sisi tupate jipya.
Sio jipya. Kama hili ile ambayo Simba ananunua ndio inatakiwa hapa. Leta hii uone kama nataka. Hii anataka hii inatakiwa hii.
Maana wanasema kwamba wao wazee wameleta basi yuzi.
Mimi namaliza mjadala. Yanga tunahitaji basi ile. Yes, Saidi. Ongea na karibu Saidi Mohamed atununulie usafiri mwingine ulishakaa nao muda mrefu. Kwa sababu mbaya. Sasa karibu anashindwa.
Sasa inakuwaje jana hajaleta? Au hajamuomba?
Ndio wakati mwingine kukumbushwa. Sasa kama mkumbusho, wewe kila mtu akija kila siku rudi nyumbani unaomba ukanunue chungu tu, utaleta mapoti.
Yaani
Kila siku kija chungu. Bwana unahitaji chungu hapo. Utaenda kutafuta kwa chungu. Hata kama unapokea mshahara milioni 2. Kwa hiyo ndio mwanadamu alivyo. Sisi hatujapushi viongozi wetu. Na ndio maana nakwambia Simba na bahati. Hakuna hata shabiki mmoja mwanachama Simba alikuwa anakumbuka kubadilisha usafiri wa Simba. Jeruti peke yake, Joel Lagasira akakumbuka kwamba branding ya Simba iliyopo sasa hivi inahitaji kuwa na usafiri mwingine tofauti na tuliokuwa nao. Sasa mtu akupongezwa ambaye asubiri kukumbushwa na mtu. Wala hivi kuna mwana Yanga yote ambaye alikuwa anataka Yanga ijenge uwanja wa mechi. Anapushi.
Hapana.
Sisi mwenyewe ndo alisema, bana mimi kwenye utawala wangu nitaleta. Kwanza alisema ataleta mchezaji wa EPL, akaleta yule Gael Bigirimana.
Bigirimana ile.
Upande vyuma upande nyuzi. Kwa anacheza Newcastle. Lakini sasa toka Uingereza, unajua shida.
Kikuba katoka
Alikuwa kweli na kweli.
Ila hiyo upande chuma upande nani nyuzi.
Nyuzi upande mmoja na sasa Uingereza ya Afrika Mashariki.
Wenzako Wenzako wamesemaje? Kama wao ile basi yao used nyewe kawanja kenu used kako wapi?
Sisi used.
Wana maneno makali wale.
Alafu kuna unaona kama kuna mtu mmoja akasema uwanja wangu na 18 6. Kwa hiyo Simba na Yanga zitakuwepo tu. Kwamba yule mtu kakosea kweli tuna 10. Mimi ule uwanja sehemu pekee ambayo surprise kwangu ile ya kunywa kahawa tu. Ile mara kabla leo hamna lile. La kofi, yani la kunywa kofi.
Tumalize bwana. Yaani Bernabeu wasio na sehemu ya kunywa kahawa.
Wapi? Kwenye uwanja ile maka nime umeona kwanza ile VR yetu, chumba cha VR umekiona?
Ya ile.
Ona wapingaji ni mshanja.
Yaani ile si AI.
Tumuombee Mungu ile Saidi aweze kufanikisha maono yake aliyokuwa nayo, kwa sababu sio vitu ambavyo tumetegemea kuviona viongozi wakivitekeleza. Sisi tumezoea leo anaitwa Manzoki anasema nyoka nyoka, kesho anakuja Bigirimana katoka Uingereza. Na hizi ndo kampeni za Tanzania. Kusema kweli mimi naamini kwa Engineer Hersi ile haikuwa tu kampeni, bali kuna kitu anahitaji kukifanya ndani ya Yanga, kwa sababu ukiniambia mimi kuchaguliwa Engineer Hersi Yanga ndo aseme atajenga uwanja, kwa sababu kipindi hiko Engineer Hersi hata asingesema chochote, ingeweza kuwa rais. Kwa hiyo tumuombee tu dua aweze kutekeleza mradi huu mgumu na mkubwa, na wanapotokea watu kukumbusha juu kuwa bado kuna process hazijafikiwa, nafikiri wanapaswa kuheshimiwa maoni yao kama vile wengine ambavyo wanatoa. Na kiongozi aliahidi miezi 18, lakini mimi namuongezea tena 18 mara 2, 36, kwa sababu ya ugumu wa utekelezaji wa tukio lenyewe na bado hatuna uzoefu wa kufanya hiko kitu. Kwa hiyo hata viongozi na muda mwingine wanaweza kuzungumza na sisi kama wanachama, tunaweza tukatafuta sehemu nyingine ya kuwaweka, na wao ni mashabiki, wana hisia kama sisi. Kwa hiyo nafikiri tumuombee dua aweze kutekeleza mradi huu mgumu, lakini hata asipotekeleza sio sababu ya kusema yeye kuna kitu, hakuna vitu vingine ambavyo amefanya. Ni sehemu tu ya kushindwa kufanya kile ambacho alikiahidi. Kwa hiyo mimi niwaombee dua viongozi, sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana, na sisi kama wanachama tunapaswa kuwaunga mkono kwenye hili. Tukidondoka tudondoke wote kama timu na tusimsusie mzigo mtu mmoja kana kwamba huu mradi atafaidika yeye na familia yake.
Sawa, wakati unaanza kutuma salamu zako mimi nataka sharti zianzie unapokatia bima Sumbawanga.
Naye naanza na wadau wangu wa Sumbawanga kina Juma Ramadhani. Baadaye nakwenda kwa my brother Anthony kutoka Uingereza. Shout out sana brother. Jana nilipata bahati ya kuzungumza naye kwenye simu. Mtu mkubwa Chagamba, mtu ambaye anafikia anachukua muda kutafuta yeye na muda wako kwa Na brother Anthony namuuliza bana hiki kitu kimekijuaje na wewe umetoka Nyanjinji?
Makonde kutoka Nanjilinji.
Umejuaje ubora hiki kitu? Angaambia kule kwetu sasa hivi wana China wanakuja. China wamekuja sasa hivi kina Dangote kule anakuja. Dangote ana eneo la kutoa na helicopter. Ushaona Dangote hapo.
Hivi ukifika Nanjilinji kwani ni mbele au ni nyuma?
Na Nyanjinji hapo katikati tu.
Nanjilinji ni hapa.
Katikati kwa Matumbi.
Oh, unapita.
Kwa Matumbi hapo ndo anakotoka kina Murtaza anabuza ndugu zangu. Ndio maana wakati mwingine mimi Murtaza namuunga mkono. Sisi njia ile ile. Wale wanaitwa nini? Wangindo wale. Watu wa katikati hapo.
Ndugu zako.
Hawa babe wale. TV Dar es Salaam hakuna wanazo wale. Waarabu kule makana 20 wapo wamekanyaga kule. Mzee Chemela anajua hilo.
Na pesa yenu
Ukizungumza leo kina Mketo pale sio masiala. Mabilionea wakati huo mtu ana jahazi tatu. Yaani sawa sana saa hizi mtu amiliki meli tatu. Mtu ana jahazi tatu akutoa miti hapa kupeleka Lamu kupeleka wapi, sio mchezo. Mabingwa kwa kabisa hao. Nakwambia mwaka 1994 huko watu wanaangalia World Cup huko.
Huko kwenu.
He?
94 mnaangalia World Cup.
Sio mimi nilikuwa mdogo, lakini kwa wakati wa kipindi hiko tayari Mketo anaunga unafunga kwanza inaanza zege chini.
Ile dude kubwa lile.
Mpaka leo halijaoza hilo. Lipo.
Hatari.
Famasiala lile ukienda Temeke bwana kuna mzee mmoja, mzee wangu nani Baragashi Malabu. Mzee Chembela atakuwa na mabingwa hao. Kipindi hiko kuna TV huko Shinyanga vijijini unaita Wagambo kwa sababu wakati huo jeshi la polisi halina maarufu kuliko jeshi la mgambo. Jeshi la mgambo ndio kubwa miaka 80 huko, likitaja yule watu watetemeka yule mama Siala. Mzee Chembela anajua huyu.
Yaani mgambo ndio alikuwa na nguvu kuliko jeshi.
Likitaja jeshi la mgambo sio mchezo.
Hatari hiyo. Kikosi kazi.
Ndio maana hata kama Mkapa atakumbukwa sana kwenye nchi hii, Jagamba kwa na masiala.
Kwanza kwa siku ya Makonde tumalizie.
Kwa hiyo nafikiri nashukuru sana, tuko pamoja ndugu zetu na tutaendelea kunguruma siku zingine ambazo Mungu atatujalia. Shout out sana, kuna mambo mengine.
Bwana
Mungu ambariki Priska na mashabiki wote wa Yanga ambao wanaleta ajenda za kuisaidia Yanga ili iendelee kupata mafanikio. Basi. Hakuna kitu kingine, swali lingine nataka kuniuliza.
Maji ya mto Rufiji.
Anaenda kumoja tu.